Ni Ijumaa nyingine nzuri kabisa ya tarehe 28 mwezi wa pili 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko habari za michezo na burudani. Pia nikutaka radhi kwa kukosa magazeti siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa pili 2020. Basi gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Kabwili kikao kizito. Bumbuli asema sisi hatuna jambo la zaidi kuzungumzia suala hilo, ni vyema nenda TAKUKURU. TOT kuja na twende na JPM 2020. Na habari nyingine nasema Simba na KMC hapatoshi. Habari nyingine nasema Uganda watangaziwa kipigo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili 2020. Gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yapania kuimaliza KMC ni katika mwendelezo wa operesheni yake ya kusaka pointi 3 katika kila mchezo wa ligi kuu bara ulioko. Basi ulioko wapi? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane asema Madrid ilipoteza utulivu. Ismail asema Yanga kuendeleza dozi. Na gazeti Majira lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Yanga ya washataa ya kijani VPL ya waandalia mkakati mzito Simba. Diamond ataka vijana wajitokeze Kivumbi Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema kikosi cha Uganda wasichana under 17 kuwasili leo. Gazeti Mwananchi lenyewe napambwa na habari kubwa nasema mbivu na mbichi FA yaibua kilio FDL. Na habari nyingine nasema TFF ya watega Mkude Morrison. Miss Tanzania yaja kivingine. Namna gani hiyo tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Niyonzima avujisha siri. Ni siri gani hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yaifungia kazi KMC. Mtoto wa John Legend hapendi kupigwa picha. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Yanga wampuuza Jerimuro na Beckham kuwasajili Messi Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Nahodha wasichana under 17 Haji Mwambafai. Ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Mkwasa amtupia zigo Ismail. Kocha KMC aipania Simba na binti Kiziwi asimulia alivyoingia biashara ya unga. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Coronavirus kuathiri wengine Olimpiki. Corona kuathiri Mwenge Olimpiki. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema penati za tawala 16 bora FA ni Azam Sports Federation Cup ambayo imepigwa weekend hii. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa nasema sio Boko Luis tu tutafunga booster mechi. Ratiba ya ligi kuu nasema Simba versus KMC Jumapili Machi 1 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Ismail asema waambiani hao tukutane Taifa, ashusha mbinu mpya, afichua siri ya kufuta kiatu cha Niyonzima. Koulibaly asema Manchester United tusubiri tuone. Na Mwalimu Kashasha afunguka asema lile bao la Niyonzima ni kilomita 102 kwa saa, ndio ilikuwa spidi yake lo shuti. EPL kesho Jumamosi, Watford versus Liverpool saa 2:30 usiku Vicarage. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa unasema wapigwa mnada yumo Pogba, Sanchez na Lingard. Mdukuzi auza barua pepe ya Pep Guardiola kwa paundi 100,000. Na tetesi za mastaa majuku katika ukurasa wa 7. Chelsea mpya 8 out.
Jan Oblak, Ben Chilwell in, na mwanao anasajiliwa na Chelsea. Na gazeti Championi lenyewe na pambo na habari kubwa inayosema kuelekea Simba, Mkwasa akabidhiwa mikoba Yanga, ni baada ya Mbelgiji kukiri kukosa usingizi. Rasmi Morrison asaini mkataba mpya Yanga. Yanga kukesha uwanja wa Taifa kuilinda Simba. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ile tano bora ambapo Simba Sports Club wanaongoza wakiwa na michezo 24 na pointi zao 62. Azamu FC nafasi ya pili michezo 24 na pointi 45. Namungo FC katika nafasi ya tatu michezo 23 na pointi 43. Young Africans wao michezo 22 na pointi 41. Coastal Union inashika nafasi ya tano michezo 24 na pointi 39. Hii ndio tano bora ya ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema kocha Sven ameshachagua watakaoivaa Yanga Sports Club. Basi gazeti Championi hili likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.